Unanyamaza, unasema ni Mkristo hata nifanye kitu. Mungu atuhurumie sana, na Mungu asaidie kila mmoja ajue ya kwamba siku ya Bwana inakuja upesi. Na Biblia inasema itafanana na kama vile siku za Nuhu. Watu walikuwa wakila, wakinywa, wakioa, wakijenga, kila kitu walikifanya, lakini hawakujua wakati Noa aliingia katika safina na wakati maji ilikuja, sasa mvua ilinyesha, hapo ndipo walitambua ya Noa alisema. Na watu siku ya leo wanaendelea katika ile kudhulumu, kusema hapana, dunia haitaisha. Wanaingia mulwenge, wanavaa, wanaoa, wanaolewa, wanawake wanaoa, wanaume wanaoa, vijana wanaoa. Sasa dunia haina mwelekeo. Utamwona mzee anaenda kuoa, sitabakia mwenyewe. Mungu atusaidie sana. Hao watu wakati wa Nuhu, na ndivyo Yesu anasema ya kwamba itafanana tu na vile siku za Nuhu, lakini ile siku hakuna ijuae, ni Baba peke yake. Yesu ataambiwa na Baba, ambia malaika mkuu kupiga parapanda, sasa siku ya leo uniletee bibi harusi. Je, utakuwa tayari? Je, nitakuwa tayari? Kwa hii mambo yenye tuko tunaona mdunia leo, hautajua mzee, hautajua kijana, Mkristo na mpagani njiani hautajua. Utawaona tu na mkanisa unasema ni Mkristo, unaona jinsi anavaa, jinsi anajibeba, utajiuliza huyu alikuja kucheza muziki au alikuja kuabudu? Mungu atusaidie sana. Hali ya mtu ya mtambulisha, hali ya mtu ya mtambulisha. Zamani, kwa miaka iliyopita, tangu nyuma ya Demila, Mkristo alikuwa akijulikana. Kila Mkristo wa dhehebu fulani alijulikana, Katoliki alijulikana, Mpentekoste alijulikana, huyu alikuwa Kibanguisti alijulikana, huyu alikuwa Methodisti alijulikana, huyu anakuwa Wasaba, walikuwa wanajulikana, hata Waislamu walikuwa wanajulikana. Lakini siku ya leo wewe uangalie sasa, Pentekoste hautamjua, Katoliki hautamjua, Muislamu hautamjua, Wasaba hautamjua, wote wamechangana. Maana yake jinsi unaweza kuwakuta munjia, hakuna utofauti wa kukuambia, wote wanawaweka mbele yako. Unionyeshe Pentecost, Mkristo wa Kipentekoste, nionyeshe Mkristo wa Katoliki, nionyeshe Mkristo fulani fulani, wote hautawajua, wote wanafanana. Mungu atusaidie sana. Neema ilikuja kwetu, lakini je, ile neema inaturuhusu kufanya dhambi? Hapana. Neema inatukataza dhambi. Wakati wa sheria watu wanasema hakuna sheria, lakini kwa Mungu nako kuko sheria. Watakaoingia wana sheria zao za kuingia ndani ya ufalme wa mbingu. Na sisi tujikaze, tushike sheria za Mungu ili neema ionekane kwetu na siku moja tupate kurithi ufalme wa mbingu. Na kama hautashika sheria za Mungu, hauko mtoto wa Mungu na hauwezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Na mbinguni hapo hakuna kusema nimeshindwa hapa, nitarudi tena nikimbilie kwa fulani anitetee. Hapana. Ni Yesu tu na Roho Mtakatifu ndio wateteaji wa kila mtu. Jinsi uliamini, jinsi niliamini, Roho Mtakatifu ndiye atakubeba kwa Yesu na Yesu anakufikisha kwa Mungu. Sasa tujiulize, wewe ambaye unakataa sheria za Roho Mtakatifu kukuongoza katika dunia hii, utakuwa mgeni wa nani? Na mimi ninaweza kuwa mgeni wa nani? Tuombe Mungu sana, Mungu atusaidie tupate neema ya kuingia katika ufalme wa mbingu. Na mbinguni iko nzuri. Pasteri hata beba kanisa aseme au njoo Wakristo wenyewe nilikuwa naongoza. Hapana. Pasteri ataenda lwake. Baba na mama hawatakuja na watoto ambao ulinipa hawa. Hapana. Kila mtu ataenda kivyake, lakini kila mtu atatoa hesabu ya kila kitu alichofanya chini ya jua. Mungu akubariki Na mimi anibariki neno hili ndogo libaki kwako na kwangu. Amen.
Amina. Tunashukuru kwa neno la siku ya leo ambalo linatuonyesha kabisa tusichezee neema, watu wasichezee neema, na neema ni Yesu Kristo na ujumbe wake ambao ameuleta wakati alihubiri. Inasema tubuni dhambi, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni unakaribia. Tubuni, yaani watu ambao wanaishi neema ni watu wepesi wa kuweza kutubu, kujua na kufuata neno la Mungu ambalo ni kutubu kabisa na kuachana na dhambi na kuchukua msalaba. Kila mtu achukue msalaba wake afuatane na Yesu. Duniani kuna ziki, lakini tukiwa pamoja na Yesu tutashinda. Ndivyo Yesu alisema. Pamoja na hiyo, wewe na mimi ujikaze, tujikaze. Ujio wa Yesu ni karibu. Hatujue siku wala saa. Ujio wa Yesu ni karibu, kama vile tumefunzwa leo. Ajuaye ni Mungu pekee. Dalili zote zimetimilika. Basi tunaenda kuomba Mungu. Wewe ambaye una la kutubu, una maneno ambayo unayajua kabisa inaweza kukuzuia kuingia mbinguni, inaweza kuzuia kupata hii neema ya kuweza kurithi ufalme wa mbinguni. Mahali ulipo, tuongozane kwa sala. Wewe utakuwa naomba na mimi nakuombea ili Mungu aende akusamehe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunaombea hawa wote ambao wanasikia huu ujumbe na hawa ambao wamejiweka tayari kwa kuweza kurudi wewe Mungu. Bwana uende kuwasamehe, na tayari kwenye wapo kila mmoja anajieleza udhaifu wake, anaeleza jinsi ameshindwa, jinsi ameanguka. Bwana umsimamishe. Neno lako linasema hautakubali utambi ambayo inatoa moshi uzimike, na ndivyo Bwana tunaomba hii utambi ambayo inatoa moshi uende tena kuiwasha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uko mwaminifu na unapobariki hakuna kulaani. Tumebarikiwa Bwana kwa neno la leo. Pamoja na hiyo, kuna wale ambao wana shida mbalimbali za magonjwa na mizigo mingine ambayo sisi hatujue, ile Bwana tunaenda kuwaombea mahali walipo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila mmoja kwa jina lake Bwana tunawaombea wewe ambao umewajua walio huku na walio mbali. Pamoja na hiyo, kuna wenzetu mshiriki mmoja ambaye hakufika hapa na jamaa lake ndugu Charlie. Bwana tunamwombea mahali alipo na unajua ni nini ambayo imewazuia. Ile Bwana tunawaombea uwatie nguvu katika madhaifu ya magonjwa kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu.